Mpaka na maneno kidogo yananiishia. Mheshimiwa Dr. Isdor Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu na maaskofu, waheshimiwa mawaziri, Waziri Innocent Bashungwa, Naibu Waziri Stefano Byabato, alikuwa hapo na baba Mama Angelina, lakini basi kwa dakika ya mwisho akabidi aondoke, pamoja na wabunge wetu ambao wako hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na wakuu wa wilaya. Nimeona kabisa wilaya za Kagera zote ziko hapa, asante sana kwa kufika. Halafu na viongozi wote wa serikali pamoja na vyama vya siasa na halmashauri mbalimbali, viongozi wangu wa dini kutoka BAKWATA, kutoka Anglikana. Asubuhi alikuwepo vile vile Askofu Bagonza na Askofu Kesho Mshahara, lakini wameacha hapo katikati kwa sababu ya msiba walioupata wa mke wa Baba Askofu Mshemba, naye ni hayati. Halafu waheshimiwa mapadre, watawa, waamini, ndugu zangu na wote ambao tuko hapa, kwa upendo wa Kristo nimeanza na mama zangu. Niko hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenitendea makuu. Na leo ninapoadhimisha jubilei yangu ya dhahabu, kwanza ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu muumbaji na mwezeshaji. Yeye ndiye aliyeniwezesha katika hatua hizi zote za maisha yangu. Kwa sababu mimi ni nani? Mimi ni mtu mnyonge sana, lakini Mungu mwenyewe amenisaidia kama anavyotufundisha Mtakatifu Paulo kwa Waebrania juu ya ukuhani. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama hivyo Aroni. Hivyo sote hapa, hata ukipata chochote hauna sababu ya kujivuna, na ukikosa ukapata shida hakuna sababu ya kukata tamaa, kwa sababu anayewezesha ni Mungu, na ni Mungu tu atakayekusaidia popote pale ulipo, na utaweza kupanda na kuleta matunda, kwa sababu anayeotesha ni Mungu. Wewe unasia tu, wewe unasia tu. Ndugu zangu, upade sio lele mama. Ninapoadhimisha miaka 50 nawaambia upade sio lele mama. Kuna milima, kuna mabonde, kuna wakati wa furaha, kuna wakati wa karaha, kuna mafanikio, kuna kushindwa. Na katika upade kuna changamoto nyingi sana ambazo mtu anapitia. Lakini napenda kuhakikishia hasa kwenu ninyi mafrateli ambao bado mko nyuma nyuma, wengine wako juu, wengine wako hapo chini. Napenda kuhakikishia wadogo zangu, kazaneni. Upadre ni tunu, ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri sana. Nilipokuwa bado njiani kule seminarini, mara nyingi nilipata vishawishi vingi. Hata nilipokuwa Roma kule niko frateli, nilipata vishawishi vingi vya kutoka, kwa sababu nilikuwa nimeshinda vizuri, walioshinda wanakwenda vyuo vikuu, wanapata nini nini, nami nikataka kutoka. Lakini siku niliyokuwa shemasi tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1971, nikalala chini, wakaimba litania, nikasema mimi nitakuwa padre. Nawaambia miaka 50. Vijana wangu na mapadre wa vijana mpaka leo hata siku moja sijajutia kwamba nimekuwa padre. Sijajutia kwamba nimekuwa padre. Imekuwa ni furaha licha ya changamoto zote ambazo nimepitia. Sijajutia hata siku moja, kwa sababu yule anayeniwezesha anakupa nguvu. Na unapokwenda chini unasema si atashika mkono nitaamka, na kwenda na kushika mkono unaamka, unakwenda tu. Unakushika mkono unaamka, unakwenda tu. Hivyo kweli na cha kufanya sasa hivi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu licha ya yote. Msione mvi hapa nimezificha kwa kofia hii. Nimepitia mengi na mimi. Nimepitia mingi, changamoto nimezipata, furaha nimezipata, mambo mengi nimeyapata, lakini nimevuka. Nimevuka mpaka kufikia hapa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anayewezesha, na ninaweza kumshukuru ni Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu namshukuru sana Bernard Mkasa aliyeniruhusu kutumia wimbo wake, Na nashukuru kwaya ambazo zimesaidia kuimba. Ili kweli nikaona ni mimi Mungu hapa nimwambie nini? Sina namna ya kumshukuru kama alivyosema mhubiri wa leo. Sina namna ya kumshukuru ila kusema tu asante kwake Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sababu katika kuimba wimbo na katika kumshukuru Mungu niliwaalika wanakwaya na mafrateli kule wanaofahamu vizuri na mapadre na waalika na maaskofu na waalika, tuimbe walau kiitikio. Niseme nini? Yani sina la kusema. Twende ndugu zangu. Niseme nini Bwana? Asante sana. Kwa kweli nasema asante kwa Mungu. Amenitendea makuu na sina la kusema katika miaka yote hii 50 na sio kidogo. Mpendwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, kwa neema ya Mungu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, natumia nafasi hii kukushukuru sana kwa kufika. Nilipotuma mwaliko wangu kwa rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nashukuru sana kwamba aliukubali, na ninyi kama mnavyofanya pamoja, ukaja wewe kwa niaba yake kuja kuhudhuria na kutupa heshima kubwa sana katika siku hii nzuri. Asante sana baba. Baba Mpango, mimi nakukumbuka kama tulivyokuwa tunaongea wakati ule, bado tuko sote hivi hivi kidogo. Katika parokia ulikuwa Mkristo mzuri, mstari wa mbele kabisa. Hivyo kila nilipokuja parokiani pale nikukuta na pamoja na viongozi wengine, na ulikuwa unafanya kazi na unapenda sana maendeleo ya kanisa pale Dar es Salaam. Nakushukuru sana. Na ulipokuwa makamu wa rais nikasema huyu anastahili kweli. Mungu mwenyewe amechagua. Mungu mwenyewe amechagua. Hivyo nakushukuru sana kwamba nimeweza kuwa pamoja nawe, na vile vile nakushukuru sana, umshukuru rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwezesha kuweza kufika siku ya leo. Najua vizuri sana kama alivyosema yeye siku ile, siku hizi ni ngumu sana. Kuna majukumu mengi sana kwa ajili ya serikali na taifa letu, kwa sababu ndizo siku za kumbukumbu ya kifo cha rais wetu Magufuli, Mungu amweke mahali pema huko mbinguni. Na siku ya leo ndio siku ambayo rais wetu alishika rasmi usukani wa kuongoza taifa letu. Hivyo wewe kuwa pamoja nasi hapa ni heshima kubwa sana kwetu. Hivyo nichukue fursa hii kukupongeza na kumpongeza mama wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye siku ya leo anatimiza mwaka mmoja tangu ashike usukani. Kwa mara ya kwanza katika taifa letu tumeonja mguso wa mama. Kwa mara ya kwanza tumegusa mguso wa mama ambao tunauthamini na kuupenda. Ameanza kuleta matokeo chanya na matumaini yetu kwa miaka ijayo ni makubwa sana. Mpe hongera sana, mshukuru sana na mwambie tuko pamoja naye jinsi anavyoendelea kuendeleza hii taifa, kutuletea moyo wa kimama, moyo wa utu, kiasi kwamba tunajisikia tunadekadeka kidogo. Sio kwamba anadegeza, hapana, lakini bado unasikia kwamba mbele yuko mama. Hivyo nashukuru sana kwa yote anayoyafanya, na kupitia kwako na washukuru viongozi wetu ambao tunao hapa. Namwona baba waziri wetu Innocent Bashungwa, Naibu waziri wetu Stefano Byabato, asante sana kwa kuwa hapa, pamoja na wabunge wetu na waona wako hapa, pamoja na mkuu wa mkoa wetu, asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Mama yangu na dada yangu mwenyekiti wa CCM mkoa, asante sana mama Buiye, na wote ambao wakuu wa wilaya wako hapa. Naona kikundi cha usalama cha mkoa kiko hapa. Kwa kweli naweza nikataja bila kumaliza, kwa sababu nilipokuwa mnanipa mkono hapa nasema kumbe na huyu amekuja, Mungu bariki, na huyu amekuja, Mungu bariki. Asante sana, asante sana. Hivyo nawashukuru sana na nawahakikishia kwamba tuko pamoja na tutatembea pamoja. Natoa shukrani zangu kwa wazazi wangu ambao ndio walinizaa, ndio walionilea, kama alivyosema mhubiri babu yangu ambaye ndiye jina lake la Kilaini, ni historia ndefu ya jina la Kilaini, na bibi yangu Bitindi, mama yangu Asteria na baba yangu Paulo, ambao wote wamenisaidia sana, ambao sasa hivi wanawakilishwa na Engineer Theonest Mutege Kikilaini ambaye nadhani yuko pale pamoja na mke wake pamoja na wengine wote. Asante sana kwa familia yangu ambayo ndio familia yangu nilionayo. Ni mdogo wangu, lakini sasa namuita baba yangu kwa leo. Ni makuzi yao na upendo ambavyo vimenifanya kama nilivyo. Namuomba Mungu Baba walaze mahali pema peponi baba, mama, babu na wengine na mashangazi ambao nimekuwa pamoja nao. Bwana, mwanga wa milele awaangazie na wapumzike kwa amani. Siwezi kuwasahau walimu wangu katika hatua mbalimbali za makuzi yangu, marafiki ambao wengine mko hapa, wengine wametoka Dar es Salaam, wengine Mwanza, wengine sehemu nyingine, wakasema tutakuwepo kwa shughuli ya kwenu. Asante sana rafiki, asante sana ndugu zangu ambao mko hapa, ambao tuko pamoja hapa katika tukio hili. Ni ninyi, nimekuwa nanyi, mmenisaidia na mmenisaidia niweze kufika mahali ambapo nipo. Na washukuru viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini. Tangu niko Dar es Salaam nimekuwa na viongozi wa dini kama alivyotaja mheshimiwa mwaka 94 baada ya ile Mwembe Chai pale, ikaona kama tunataka Tanzania iende mbele, lazima sisi viongozi wa dini tushikamane, ili wale wenye nia mbovu wasitumie dini kama kigezo cha kuleta fujo. Na hiyo imefanikiwa. Na nashukuru sana hapa Kagera tumekuwa na mshikamano mzuri sana. Hata na maaskofu wengine wa Kilutheri walikuwepo hapa. Nawashukuru sana Baba Sheikh Kichwabuta ambaye tumekuwa katika vikao mbalimbali kusuluhisha wanasiasa. Samahani sana wanasiasa, kusuluhisha wanasiasa, tumeketi tumewasuluhisha hapa Bukoba. Baba, nitakwambia kuna matatizo mara nyingine, lakini sasa hivi tuko shwari. Sasa hivi tuko shwari. Mambo yalikuwa yanakuwa matatizo kweli hapa. Nimekuwa katika kanisa tangu niko na umri wa miaka 11 nilipoingia seminari ya Bunena kama alivyosema mhubiri, na sasa licha ya wanafunzi sasa vile vile kwa miaka 50 sasa nimelitumikia hili kanisa. Hivyo napenda kumshukuru Baba Mtakatifu Francis ambaye amenitumia leo salamu za pongezi pamoja na baraka zake na kunitia moyo ili niendelee kufanya kazi hii ya Bwana ambayo ni kazi nzuri sana na ambayo Bwana amenituma na naomba niifanye mpaka nitakapolala chini nchi hivyo da. Na siku nitakayolala moyo wangu uende wapi? Kwake huko mbinguni. Nashukuru sana mkuu wa shirika la uinjilishaji ambaye naye ametuma salamu zake pamoja na pongezi zake. Asante sana mababa askofu, askofu ambao nyote mmekuja hapa, mapadre, watawa pamoja na waamini ambao tumeshirikiana pamoja katika kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani na kuelekeza watu huko mbinguni. Siwezi kumsahau baba yangu, mfano wa maisha yangu, ambaye kwangu amenipa mwelekeo ya maisha yangu, Mwadhama Lauriani Kardinali Rugambwa. Alinisaidia katika hatua zote za maisha yangu ya kikuhani. Ndiye aliyenituma Roma mara ya kwanza na amekuwa pamoja nani mpaka alipofariki. Namshukuru sana kula aliko, Mungu ampe raha ya milele huko. Na washukuru maaskofu walionilea, Baba Askofu Gervazi Nkaranga na Baba Askofu Nestori Timanywa. Mungu awaweke mahali pema huko mbinguni.
Nawashukuru maaskofu ambao nimefanya kazi pamoja nao, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ambaye bila shaka ndiye alinipendekeza niwe askofu msaidizi, na nawashukuru na maaskofu wale wali wazee wazee mkakubali na mkapeleka pendekezo, na sasa niko askofu navaa mekundu mekundu hivi. Napenda kushukuru wewe Baba Askofu Rwoma ambaye tumefanya naye kazi, tumefanya kama ulivyosema hapa. Nashukuru sana uliponiambia kabisa, na mimi kabisa nikaregea kabisa sana. Tumefanya kazi pamoja, tumesoma pamoja, nimetayarisha sikukuu yako ya upadre, na sasa tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja, na Mungu atusaidie. Kwa miaka 31 nimekuwa katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, miaka 9.5 kama katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu na miaka 21 kama askofu, kwanza pale Dar es Salaam na baadaye Bukoba. Na katika miaka hii nimeona tunu kubwa ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambayo tunapaswa kuilinda kwa vyovyote vile. Asante sana mababa askofu, tunu kubwa na imani kwa Mungu mlionayo, kuona ulazima wa kufundisha na kutetea Injili kwa nguvu zetu zote na kwa usahihi. Ulika wa maaskofu nikimaanisha mshikamano, umoja na upendo kati ya maaskofu wakati wa raha na wakati wa shida. Kuwepo kwenu hapa maaskofu nyote hapa ni ishara kubwa sana. Hii jubilei sio jubilei ya waaskofu, ni jubilei ya upadre. Wangesema ngoja bwana, kama utafanya jubilei ya waaskofu tutakuja maaskofu, jubilei ya mapadri alika mapadre. Lakini nyote mmekuja hapa na mmekuwa pamoja nasi kwa zaidi ya wiki moja ili muweze kuadhimisha sikukuu hii. Mababa zangu, nawashukuru sana mababa askofu, tuendelee na moyo huo na mshikamano huo. Asante sana. Hivyo nikiwa nawashukuru ninyi mababa askofu, na mashukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Yuda Tadei Ruwaichi pamoja na wasaidizi wako na kundi kubwa sana lililotoka Dar es Salaam ambao nimefanya kazi pamoja nanyi kwa miaka hiyo, miaka 10, na nimefurahia sana kuwa pamoja nanyi. Na washukuru mapadre wa kanda ya Ziwa kwa namna ya pekee, mapadre kutoka Mwanza, Geita, Rulenge, Kayanga, Musoma na sehemu nyingine zote ambao umefika Geita. Kuna baba yangu Biringi mrefu sana toka Geita amekuja kwa nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kufika na kuwa pamoja nami. Najua hapa kuna vikundi vya waujaji kutoka Mwanza, karibu sana, wakiongozwa na Father Fernandez. Najua kuna na waujaji kutoka Dar es Salaam, karibu sana, ambao nanyi mmekuja hapa. Hivyo tunawashukuru nyote kwa kuweza kufika na tukaweza kuadhimisha pamoja hii siku ya ukasisi. Dada zangu na kaka zangu watawa, wanawake kwa wanaume, nawashukuru sana. Tumebebana. Sikuwabeba mimi peke yangu, hamkunibeba peke yenu. Tumebebana na tumefika hapa. Asante sana kwa uwepo wenu, asante sana kwa kuwa nanyi, na kwa namna ya pekee nashukuru shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu ambao ndio wamekuwa na maaskofu kwa wiki moja walipokuwa wanafanya mafungo yao. Asante sana kwa huduma zenu nzuri. Nirudie tena kushukuru Baba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi pamoja na wasaidizi maaskofu na waamini wa Dar es Salaam ambao mmekuja. Nimefanya kazi ya Dar es Salaam nilivyosema miaka 20 kama katibu mkuu na katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kuna ujumbe mkubwa ambao umekuja kutoka huko na mapadri wengine, mpaka nikamwangalisha Baba Askofu Mkuu akapata kwambia jamani, wengine msiende, vinginevyo Jumapili watu hawatapata sadaka takatifu ya misa. Nashukuru sana, lakini wameweza kuja wengi, na wengine nikija Dar es Salaam nadhani baba tutakutana nao huko. Waambie hakuna shida, nikija huko nitaweza kuwashukuru na kusali pamoja nao. Nashukuru sana ujumbe kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Baba Kitima pamoja na wengine ambao wamekuja nao, pamoja na kundi lote la radio na televisheni na wote wa kutoka TC. Asante sana. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Nimefanya kazi nanyi, tumefanya kazi pamoja na nawashukuru sana. Kwa namna ya pekee vile nashukuru timu ya radio na TV Tumaini. Mmenikumbusha mbali kama alisema baba makamu wa rais. Kwa miaka 10 nilikuwa mwenyekiti wa bodi na mlezi wa kituo, na pamoja tulianzisha TV Tumaini. Inanikumbusha kipindi cha Chimba Chimba, nami nilikipenda.
Walipokuwa wanauliza maswali ya moja kwa moja wanagonga tu, wanaweza wanagonga tu. Nilikuwa kijana na mimi nagonga tu. Ilikuwa inafurahisha sana. Kwa sababu kwa nguvu ya Mungu inawezekana. Inawezekana. Hivyo inanikumbusha mbali. Nashukuru sana na nawashukuru watu wa Dar es Salaam. Kwa miaka 6 walikuwa wanauliza maswali, lakini sikupata hata swali moja la kunitukana. Walikuwa wanauliza moja kwa moja, Wakristo, Waislamu na watu wengine. Sikupata hata swali moja la kunitukana. Asante sana watu wa Dar es Salaam na watu wa Tanzania ni wastaarabu kweli. Najua kuna vikundi vingi ambavyo vimetoka mbali, lakini vyote siwezi kuvitaja kwa sababu siwezi kufika. Lakini lazima nimshukuru kwa namna ya pekee Askofu Severus Jumba wa jimbo jirani la Masaka, Uganda, ambaye ametuma ujumbe mzito wa watu 10. Wamevuka mpaka licha ya hii uviko hii, lakini wamekuja. Asante sana kutoka Masaka. Asante baba, namuona hapo. Asante sana. Alafu nawashukuru vile vile ndugu zangu kutoka Rwanda. Ndugu zangu kutoka Rwanda, nakumbuka nikutana na Mwadhama Antoine Kambanda, akasema kutoka Rwanda ujumbe utakuja. Na nashukuru sana umekuja. Asante sana baba uliongoza ujumbe huo. Nimewashukuru wa viongozi wa dini ambao tumekuwa nao. Alafu nachukua fursa hii kushukuru vyombo vyote vya habari. Vyombo vyote vya habari ambao viko hapa mnaviona, utadhania ni rais anayeongea hapa, labda na makamu wa rais alikuwepo, lakini sasa ni mimi. Nawashukuru sana vyombo vya habari. Kwa namna ya pekee nashukuru Radio Maria na Radio Mbiu ambao ni chombo chetu ambacho nagonga kila wiki. Jamani, muendelee kukisaidia. Muendelee kukisaidia tuweze kuenea katika nani nzima. Najua na baba makamu wa rais na wewe Radio Maria unaipenda sana. Asante sana. Tuendelee na Radio Maria. Nashukuru sana TBC wapo, ITV wapo, pamoja na vyombo vingine na vile vya online viko vingi sana hapa. Vinarusha online. Hivyo nashukuru sana vyombo vyote vinavyorusha ili habari hizi ziweze kuwafikia watu wengi iwezekanavyo. Wana Kagera, kwa namna ya pekee jimbo la Bukoba, nawashukuru sana kwa yote. Sasa ni miaka 11 tangu nimerudi jimboni. Nakumbuka Baba Timanywa aliponifuata kule Dar es Salaam Masaki, nilikuwa mgonjwa baada ya kiharusi na matibabu India. Pia nashukuru sana masista waliokuwa wananiuguza kule India kwa mwezi mzima wamekuja hapa. Ukiona Wahindi wamevaa yero yero, wale ndio walioniuguza kule India. Na aliponikutana nami Dar es Salaam nilikuwa nimechoka na dhaifu. Akaniambia, unaonaje ukirudi Bukoba? Nikasema kwa nini sirudi? Kwa sababu nilikuwa dhaifu, nilikuwa nimepata kiharusi, mdomo ulikuwa umepinda hivi na ongea vibaya vibaya. Nashukuru wa Dar es Salaam licha ya mdomo mbaya wa kuninyanyapaa, nilikuwa nakwenda nao tunapiga picha na kijicho kimetoka hivi. Lakini nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa hayo yote. Akasema tuje. Na ninakuwa Dar es Salaam, lakini napenda kushukuru, kutoa shukrani za pekee. Kuna sister moja, Sister Matias Msike, yuko pale nyuma nadhani mnaona hiyo. Mama Kasimami na Mama Gaspara wako pamoja. Yule mama alinitunza miaka 10 Masaki. Ndiye alinipa wema, ndiye alinipa uzuri, ndiye alinipa nini. Sister Matias Msaki wa shirika la Usambara. Na yuko pale pembeni. Napenda kwa kweli hapa mbele ya watu na nakushukuru Mama Gaspara kwa kumleta. Huyu alikuwa mama yangu. Alikuwa mama yangu kwa miaka 10. Hata nilipokuwa nimeugua, huyu ndiye alikuwa ananitunza vizuri kweli. Namshukuru sana kwa kuwa hapa pamoja nami. Nakumbuka aliponileta hapa Bukoba, nilikuwa kidogo dhaifu, nilikuwa nimechoka kiroho na kimwili. Lakini nilipofika hapa Bukoba, mlivyonipokea, uwanja huu ulikuwa hautoshi. Natoka hapo, tokea mpakani mlipopokea pale masista wakanipokea, nikaja nilipofika kwetu nikatoma baba pale. Tena ungekuwa na muda nikupeleka Katoma ungefurahi sana, lakini bahati mbaya. Najua unaondoka leo. Vinginevyo ningekushauri uje Katoma, lakini ukija siku nyingine nitakupeleka Katoma. Watu wakaja wengi wakanipokea. Natoka hapo nikapata moyo mpaka leo na nagonga tu. Afya nzuri. Ni kwa sababu ya kunipokea na matunzo niliyoyapata na upendo niliyoupata kutoka kwenu wana Kagera, kutoka wenu wa jimbo la Bukoba ambao tumekuwa pamoja na mmenipa nguvu na mmenipa uhai, uhai mpya, mmenipa uhai mpya. Na ujumbe wangu kwa wana Kagera ni kwamba tunu yetu kubwa tangu enzi za baba zetu wale waliokuwa wanaitwa Nshomile, sijui kama tuko Nshomile bado, ilikuwa ni umoja, Upendo, mshikamano pamoja na kufanya kazi. Na shetani mkubwa wa Kagera, shetani mkubwa wa Kagera ambaye hurudisha nyuma Kagera na kutufanya tuwe maskini kiroho na kimwili ni utengano, chuki, wivu, mtima nyongo na mfarakano. Hiyo ndiyo shetani wetu. Lakini tunapompata yule malaika mzuri baba, Kagera inapaa. Nashukuru sana. Sasa hivi tuna uongozi mzuri. Tunakushukuru umetupa uongozi mzuri na tunakuomba uendelee kutupa uongozi mzuri. Mimi nikwambie ukweli, zamani nilikuwa napiga maneno mengi, siku hizi siongei sana, eti nimenyamaza kidogo. Lakini tukipata kiongozi anayetuzingua, nitakuja kwa Mama Samia na kwako na nitawanongoneza. Nitasema hapa tumeharibikiwa. Naahidi kabisa kabisa mbele yenu kabisa. Nitakuja kwako. Kwa sababu Kagera imepitia mengi na imepata mikwamo mingi sana shauri ya hilo. Kwa shauri ya hilo. Lakini sisi kama tutashikamana, muhimu nyinyi mtupe nyenzo, tupe vipesa hivyo vyenu, mabilioni hayo, mweka mwaka hapa Kagera, mwaka hapa Kagera, tutaendelea tu. Tunashukuru tunaanza pale stendi, umetuahidi. Umetuahidi stendi, Baba Byabato, umesikia hilo? Waziri ametuahidia stendi. Tuko pamoja. Na amesema mpango wa soko huyu baba Byabato huyu wakilalamika sana na mwaga changarawe kidogo, na mwaga changarawe kidogo, msaidie. Msaidie aweze kujenga stendi nzuri na kujenga vile vile soko zuri, ili waseme kweli tuna waziri hapa Bukoba mjini na yeye na nyinyi mtamsupport. Asante sana, tunashukuru. Piga makofi jamani wana Kagera. Piga makofi wana Kagera. Kwa sababu najua, lakini vinginevyo vyote tukiwa na mshikamano na mambo mazuri, na Baba Innocent ndiye kabisa ameshika idara yenyewe, tutaendelea tu. Tutaendelea tu. Hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi, tuna imani kubwa sana na wewe, tuna imani kubwa sana na mama. Kila ninapokwenda nje, iwe Marekani, iwe Ulaya, wakaniambia kwenu, akasema nchi nzuri kuliko zote ni Tanzania. Lakini katika Tanzania nchi nzuri kuliko zote ni Kagera Bukoba. Nasema nzuri kuliko zote ni Kagera Bukoba. Ndugu zangu, nisiseme vingi sana. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, tunachoomba kwenu kwako pamoja ni sisi utusaidie ili tuweze kufanya maendeleo Kagera. Nilipokuwa nachangisha kanisa la Ihungo pale, nilitaka kuandikia barua, lakini bahati nzuri au mbaya ndio kateliwa kwa makamu wa rais, akasema mwache tu. Tumechanga tu katika shule yako pale, licha ya shule yako nzuri tumejenga kanisa zuri, na waliosaidia kuijenga licha ya wafadhili ni wana Kagera hawa hawa walio ndani na nje, na wengi wao ni wale uliosoma nao, maclassmates waliosomea pale ndio wameijenga. Sasa kanisa ni zuri, linaendelea vizuri. Hivyo kwako na wewe uendelee hivyo hivyo, umesomea hapa, tumekuelimisha, uendelee kujisikia mwana Kagera. Naona na kiaya bado nakikumbuka. Tata wakora, tata wakora muno, tata wakora akana. Sasa nimefikisha miaka 50 ya ukuhani. Nisianze.